Mambo vipi? My name is Lilian Masuka and guess what? Storm ya leo inatokea hapa Elements ambapo kunafanyika modeling auditions za Ally Remtullah. And guess what? Theme ya mwaka huu inasema kwetu kwetu. Nini maana ya kwetu kwetu? Tutapiga story na Ally Remtullah baadaye kujua mengi and more. Lakini kilicho get my attention, naingia pap nakutana na Mercedes Benz GLE 450 and I'm like, what? Lifestyle tunazunguka nayo everywhere. Mimi nitakataka kujua Mercedes Benz waliingiaje kwenye hizi audition au kwenye whole process ya fashion show hii. Stay here with me. Right now niko na Riopo, one of the very good activists, lakini pia ni stylist kutoka hapa Bongo. Mimi nitapiga naye story mbili tatu. Mambo vipi?
Poa.
How are you feeling this evening?
Ah, I'm happy, I'm excited. Nimependa the whole vibe kwamba sio tu casting, lakini it's more of like a party. Watu wana enjoy, people wana network na tunaona model sura mpya ambacho ni kitu kizuri, inaonyesha kwamba bado tasnia ya mitindo inapokelewa vizuri na vijana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, yeah.
Well, tumekuona ukipata nafasi ya kushiriki kwenye majukwaa tofauti tofauti hapa Afrika na nje ya Afrika. What is that one thing you've noticed labda models wetu wa hapa ndani labda wanakosa au hawakifahamu likija swala zima la modeling? Kwa sababu nilikuwa naangalia judges wame, let me say 80% ya models waliotokea hapa walikuwa wanawaambia hapana, hapana, hapana. Yes.
No, kama yeah, no zilikuwa nyingi kama tunavyoona, lakini naweza kusema pia kama ni vizuri kwa model za Tanzania au hata hapa Afrika kujifunza kwamba ni aina gani ya modeling unataka kufanya. Unaona, kama leo umeambiwa ni fashion show, casting ni ya fashion show, kwa hiyo inamaanisha sio model wa viungo kama hand model au sio models wa editorial, ni models wa fashion show. Kwa hiyo fashion show ina vigezo vyake na kila mbunifu anakuwa na wale walimbwende anaowataka, unaona. Kwa hiyo ni vizuri model akasoma zile instruction kabla hajatokea kwenye casting. Soma height, urefu, designer anataka nini, nguo gani uvalie, mavazi gani, viatu gani. Na tatizo pia ni viatu. Nimeona wengi wamekuja na viatu ambavyo wanashindwa kutembelea, unaona, ambavyo vinawakosesha confidence. Na mara nyingi unashauriwa unapoenda kwenye casting ni vizuri uvae nguo ambazo zinakutight, zinakufit ili uonyeshe maumbile yako ambayo designer anajua kabisa nikifanya kazi na model huyu au mlembwende huyu, najua nguo hii itamkaa hivi, nguo hii itamkaa hivi. Sasa wengine wanakuja na magauni, wengine wanakuja na vitu ambavyo hatuvielewi, ndio maana labda wanapewa no, na wengi pia hawajaonyesha confidence. Unajua hata kama wewe huna vigezo, lakini ukiwa na ile confidence kwamba naenda kwenye casting na najiamini mimi na kitu fulani. Tumeona kama kina Flaviana Matata, kina nani wamekuwa na confidence na imewafanya wanafika mbali. Kwa hiyo saa nyingine hata kama hauna vigezo lakini una confidence, inaweza pia kukubeba. Ile personality inaweza kumbeba mtu. Lakini sijaona hizo leo. I wish, unajua, I wish kuna wangejitokeza wengi ambao wana ile confidence kwamba leo naenda kwenye casting ya Ally na najua nataka nini, nataka nichaguliwe. Unaona? Wale, na ukiangalia wengi ambao wamepewa yes ni wale model ambao tumewazoea. Unaona zile sura ambazo kwa hiyo hiyo inaonyesha bado we need to learn kweli. Yani model chipukizi ni vizuri wazidi kujifunza, aidha kupitia mitandao au waulize wenzao wanafanya nini cha tofauti ili waweze nao kufika ile sehemu.
Thank you so much. Anyways, tunaenda kuelekea kwenye season ya Fashion Week kibongo bongo hapa kwetu. Tunamwona Ally, then there's Swahili Fashion Week. Wewe kama mmoja wa watu ambao wana hold tuseme fashion industry Tanzania, umejiandaje?
Nadhani ni ule muda ambao unataka kuona vitu vipya, unaona? Unataka kuona Tanzania ina wabunifu wa Tanzania au fashion creative kutoka Tanzania wameleta nini kipya katika majukwaa. Kwa hiyo mimi nasubiria kuona Ally ataleta nini msimu huu, na kama mnavyojua show za Ally zinakuwaga babu kubwa, na pia nasubiria kuona matamasha kama Swahili Fashion Week yanaleta wabunifu gani kutoka nje na ndani, na Vile vile sura mpya za models wa kiume na wa kike, na pia naona siku hizi tumekubali sana soko la plus size, kumthamini ile maumbo ya Kiafrika, yani mwanamke mwenye umbile na mwanaume mwenye. Kwa hiyo napenda kuona vitu kama hivyo. Napenda kuona walimbwende wetu wakiwa na wanapewa categories tofauti tofauti. So that's something I'm looking forward to see.
Thank you so much, Rio.
Thank you so much.
Well, huyo alikuwa ni Rio Paul ambaye yeye tuko naye hapa kwenye model casting ya Ally Rehmtullah. Told you na kuendelea kukupatia updates kutoka hapa kwenye model casting ya Ally Rehmtullah. Right now niko na Mimi Mars, one of the judges wa siku ya leo. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Umependeza sana.
Darling, kama wewe.
Oh my God. Let's talk kwanza the first thing. Ulivyoambiwa kwamba au Ali alivyokucontact. I believe ni Ali alikucontact akakwambia mimi nataka uwe one of the judges kwenye model casting yangu. How was the feeling like? Ulijisikiaje?
Ah, nilifurahi cause kwanza sijai kuwa judge kwa kitu chochote zaidi ya maisha yangu. So it was nice, especially kwenye kutafuta models. I believe in Ali's work, he's a very good designer. So helping him with his journey, being part of it, nafurahi. So I'm like, hey, nimechaguliwa na legend. So yeah.
Anyways, let's talk about Mimi Mars. Tumekuwa tukikufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na tumekuona we ni mtu ambaye unaweza ukanenepa na kupungua ndani ya wiki moja. How do you maintain your body?
Yani sometimes tu nikiwa nimejichokea naamua kula na nenepa. But when I'm in work mode nabidi nifanye tizi sana, nipunguze msosi ili muonekane hata kidogo iwe amazing. Tunajua tena TV nini. Ehe, so yeah.
Well, tunajua ni katika one of the fashionistas. Tumekuona ukifanya kazi na different designers hapa nchini. Wewe unafikiri muonekano wa msanii au any celebrity ni asilimia ngapi ya maendeleo au ya kile anachofanya?
Mwonekano ndo kitu muhimu kuliko kitu kingine. Maana mtu hata kabla hajakupa hi, kabla hajaongea nawe, cha kwanza anakuangalia wewe, anakuscan juu mpaka chini. Kwa kama umekaa ovyo, ataona tu ah, yani tayari hamna jipya. So for me I feel like mwonekano ni 90% ya msanii. Lazima, yani first impression ukionekana tu lazima mtu abaki wow. If you're not giving a wow factor, tayari umeshajishusha brand yako. So yeah.
Well, tunaenda kumaliza kufunga mwaka. We are about to close 2020. Mimi Mars, Mimi Mars, what have you installed for us?
Woo, 2020 bwana imekuja kinamna gani tofauti, lakini hopefully tutamaliza vizuri na ngoma zetu mbili na video mbili za kufungia mwaka. So masats wangu wakae tu tayari kupokea. That's all.
One last question. Ni stylist au designer gani kibongo bongo ambaye unamkubali kinoma noma?
Woo. Kusema ukweli wote, because all of them have a different touch ambao ukiweza kuchukua hapa kidogo, chukua hapa kidogo, chukua, unapata kitu kizuri sana. Wote wako vizuri. Yeah.
Ungepewa nafasi ya kuchukua kabati la mtu fulani maarufu yoyote, angekuwa ni nani na kwa sababu gani?
Ah, Rihanna man, 100%. Yeah.
Reason?
Napenda anavyovaa, ni mtu ambaye kabisa anaonekana mavazi yake hateseki sana na yuko comfortable. Kuna ile mtu mwingine akivaa nguo unaona kabisa huyu ana struggle, ana nini, ana nini, lakini she's always so comfortable and free. And for me kuvaa ni kwanza, licha ya kupendeza, ni comfortability. Je, najisikia niko huru kwenye hii nguo? Hicho ndo cha kwanza, alafu vingine vinafuata. So yeah.
Thank you so much.
Thank you darling.
Kapambania mpaka aingie. What did you see in her?
I saw that she was good looking. Wakaniambia kwamba tunaangalia sura TV So I saw all that in this model. Lakini apparently Comes to my dressing, you are doing a really good job. And you are hired for the rest of your life.
Oh, thank you so much. By the way, nani kakuvalisha jioni ya leo? Umependeza sana.
Alicia Martin Kadinda. Yeah.
Did you give him a hint or anything?
No, I just wanted him to do something very chic and very nice, so he did this.
Let me explain a little bit about fashion industry. Before, fashion industry is like a little circle like this, and it always depends on what the buyers wants. All right. So before it was like a traditional, you have to be a 0 to 2 size kind of model, so very skinny, and you have to be younger. But when you come to reality, it's not a 16 years old who is buying a $1,000 or $10,000 dress. Now the generation has changed from that to now seeing they need to see women on the runway. They need to see an outfit ikivaliwa na mtu ambaye ni plus size or size 3, size 6. So the reality of fashion have changed. And that's why, and again, most of the fashion show when people are doing casting is also depending on a designer.
Kwetu Kwetu is more like to celebrate Africa and Tanzania. Ndio maana kama mnajua mimi na partnership ya High Tech na Flygull, kampuni ya kitenge China. So nataka kutumia nguo zile ku glamorize vitenge and to celebrate Tanzania and Africa in general.
So that's why we're going still on the same from last year.
But now we're making it more glamorous and combining with the every year shows Ally Remtullah. But this I've never worked with kitenges. I've never worked, I've always worked on solid colors. Sijawahi kucheza na prints, but this time I want to be a little different. I want to show them you can work with kitenge and you can make it look super glamorous.
Three things ambazo watu wanatakiwa wawe most excited about kwenye show ya tarehe 28 ni nini hasa?
The setup, the entertainment, and the clothes.
Okay. Ni wiki oh, kibongobongo end of the year ndo tunaelekea kwenye zile fashion weeks Tanzania. Na kuna models wa kiume ambao tulizoea wanapita kwenye jukwaa lako. This time around hawakuwepo. What's the reason behind?
Usually mimi nafanya nguo za kike tu. Wavulana nawafanyia nguo sita, saba, so only very few models on runway zangu. Just to give them opportunity to walk the ramp. Like in this time I want to do, unajua vitu navyo enjoy kufanya mimi, which is making beautiful women clothes. So nimeamua tu at this time, I just want to do what makes me happy and I just want to make beautiful girls wear beautiful clothes.
For a person ambaye angetaka kuattend fashion show hiyo tarehe 28, procedures zinakuwaje?
Ni invite only event. Kama kila mwaka mimi siuzi tickets. But mtu kama akitaka itakuwa live kwenye TV, on my social medias everywhere. But people can feel free to get in touch with me and we can see labda tunaweza kuwapa mwaliko.
Thank you so much.
Thank you, Lilian.
Huyu alikuwa ni Ally Remtullah ambaye yeye ndo the man behind the whole fashion show. Well, I guess you're excited as much as I am. Model casting ndo imeishia hivyo, tumewapata dada 22 ambao watapita kwenye jukwaa la Ally Remtullah. Pia tumeweza kupiga story na baadhi ya celebrities mbalimbali waliokuwa kwenye fashion industry. Tumemwona Rio Paul, tumemwona Mimi Mars, tumemwona Little Omi, tumemwona Millen Magese. Tumepiga story na Wema Sepetu and so much more. Make sure you don't miss the show next week, same time, same place. I sign out.